Leo tuko na Lydia Black ama Lydia Male au vipi? Hivi ni Lydia Male au Lydia Black?
Zote.
Zote zote. Kwa nini yote majina mawili na baba wawili?
Ah, sasa hayo sio majina ya baba eti. Moja tu ndo la baba, Malay.
Male. Babako alikuwa Male.
Malay, yani tunaisema tu Marley lakini ni Malay.
Male. Bila shaka alikuwa ni mtu anapenda sana reggae reggae hizi.
Not really.
Kweli?
Ni kujiongeza tu.
Hakuwa hapendi hata kuimba?
Hapana. Hamna mtu anapenda kuimba, peke yangu tu.
Peke yako. Tuambie labda ni kipi kilikuinspire ukapenda kuimba, kwa sababu tumekuona kwenye majukwaa makubwa ukiwa na perform, pia tumeona wasanii wengi wakiwa wanakuzungumzia kuhusu sanaa yako ya uimbaji.
Kilichoniinspire kuimba ni umaskini, hamna kitu chochote. Kwa sababu ni umaskini, kwa sababu sasa familia zetu hizi zinatutegemea, mimi ni first born.
Umaskini gani?
Kwa hiyo nikaona the only way ya kujikwamua kimaisha ni by singing.
By singing.
Yeah.
Ulianzia wapi?
Ilianzia shule. Hata wewe mwenyewe ni schoolmate wangu jamani, unajua kabisa. We started way back from school. Tumeanzia shule, nikaona watu wananisupport, nikaona na mimi ni kitu kizuri, basi naendelea kufanya na kinanipa, kina faida. Unaona, nikikwambia kwamba ni umaskini umenisababisha, namaanisha yani like we come from the humble families, na hivyo hivyo kuimba hivyo vimia tano tano tunavyopata basi vinatusaidia kukula, kuvaa. Yes.
Swali la kizushi. Mfano Mbosso akaona interview, sawa? Akasema Lydia, tunataka tutoe gospel moja nzuri.
Mpaka niongee na Mungu.
Kweli?
Ndio.
Wewe unamwambia Mbosso mpaka niongee na Mungu.
Sitamwambia yeye, lakini tu nitampa time kidogo and I will take my time. Nitaongea na Mungu. Mungu akinipa kibali tutafanya, kwani tusifanye?
Lydia, hautajutia kweli kukosa kolabo kubwa na msanii Mbosso?
Kwa nini nijutie? Hapana, siwezi kujutia kwa sababu kwani unategemea napata nini kwenye collab yani? Wewe unavyoona napata nini kwenye collab?
Ukifanya kolabo mimi nahisi kwamba sio nahisi, ndivyo ilivyo, unapata engagement kubwa, kutizamwa kwingi, kufuatiliwa pia.
Ni kweli.
Yeah.
Mbosso is a big person. Ni mtu ambaye anapendwa sana sana. Lakini with me ndio hivyo, mimi napenda kumtumikia Mungu.
Yeah.
And kama atasema tufanye gospel na nikapata kibali kwa Mungu, tunafanya tu kwa sababu ni gospel na mimi napenda gospel.
Kipi ambacho kinakufanya uwe tofauti zaidi kwamba huwezi kufanya labda collab na msanii wa secular?
Sasa hapo nashindwa kujibu. I feel like that question is too big, lakini let me try.
It's too big. Okay.
Unamwona Paul Clement?
Yeah.
So unamjua?
Namjua.
Sidhani kama anaweza kufanya wimbo na Diamond.
Kweli?
Sidhani. Unless labda Mungu amemwambia, ameongea naye akamwambia kabisa kwamba fanya, lakini with me nahisi kama Mungu akiniruhusu nitafanya tu, hakuna tatizo kabisa. I think Mungu tu akiniruhusu nitafanya. At that time sikumuomba Mungu, kweli sikufanya chochote, lakini I was just avoiding kwamba mimi I'm a secular, I mean I'm a gospel artist. Nikianza kufanya secular, mfano ule wimbo labda ukawa mkubwa, watu wataanza kunipa show kwenye hizo sijui pubs, na mimi kuimba manyumba ya kucheza sijui kufanyaje, mimi huko sipo jamani.
Yeah.
Mimi napenda utulivu, worshiping God and that's all.
Lydia, unahisi ni kipi ambacho kinakupa msimamo mkali kiasi hicho?
Mimi nimetoka mbali na najua nani amenitoa, ni Mungu. Kwa hiyo mimi napenda kumwimbia huyo alinitoa mbali. Mimi nimetoka mbali.
Ni kweli.
Kila mtu anajua my history, oh, hata kama sio kila mtu, lakini watu wengi wanajua my history. Kwa hiyo ndio maana sitaki kusaliti my covenant ambayo nimeweka kwamba nitamwimbia Mungu tu. Hizo ninazofanya huko hotelini najua ni secular, lakini sijaweka official. I need to, mimi nataka kuwatumikia watu. Ndio maana nakwambia anytime soon mimi bado naendelea kutengeneza na Mungu and watu wataanza kuniona officially kwenye gospel. Sijajua wote, si unaona ma gospel artist ni wengi. Na nawapenda wote. Yeah, nawapenda wote.
Nakuwekea Joel Lwaga na pia nakuwekea Paul Clement. Tunaondoka na yupi? Au Walter Chilambo, unaondoka na yupi?
Joel Lwaga, Paul Clement na Walter Chilambo, they are all my best.
Chilambo, eh. We.
Wote nawapenda. And I'm learning something from them. Nikija kusema sasa hivi kwamba nitachukua kwa Joel, alafu sasa je, kama kuna labda Paul alikuwa labda amenifikiria labda kuna siku na mimi ataimba na mimi, kwa sababu mimi napenda nyimbo zake na naimba nyimbo zake almost every day. Kwa siwezi kusema napenda Joel Lwaga na nitapenda sasa afu Paul Clement kumbe alikuwa na mpango wake, labda kaona okay, So I don't know, sio hivyo, see, I'm not trying to say kwamba wako hivyo, lakini tu mimi nawapenda wote kwa kweli. Yani I've been listening to them kuanzia niko primary. Yeah, they are all my favorites.
Sasa Lydia, nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii, umekuwa ukijibu sana comment za mashabiki zako. Wakicomment kitu unajibu tena unafurahi sana. Hivi kwamba na pia wewe ni mtu mwenye title. Hatuoni wasanii wengine wakiwa wanafanya hivyo. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi si bado sina title. Ni wewe ndo unanijua, unajua.
Lydia. Kweli?
Wewe ndo unanijua. Mimi I have no problem.
Lydia unajulikana bana.
Kidogo kwa sehemu. Yani wale walionifollow tu naona ndo wananijua. And I naweza kusema kwamba I won't stop. Okay, I know what you're trying to say kwamba niishi maisha sijui ya mastar.
Yeah.
Siwezi kwanza. Siwezi kabisa, I can't. Kwa sababu naona itakuja kunipelekea kuanza ku fake stuffs. Na mimi mwenyewe mimi hata barabarani natembea, napanda bodaboda, usafiri wangu mkuu ni bodaboda.
Lydia.
Of course. Hapa nimekuja tu na gari lakini my, you know.
Kwani
Lakini sasa I can't fake and I'm really trying not to fake. Kwa hiyo kama mtu akiniuliza swali kwenye comment ama akicomment nikiona na time ya kujibu najibu tu. I have no problem with that at all.
yeah.
Yani mimi nakula chakula sehemu yoyote. Mimi sio star. I want people to understand I'm not yet a star. Unaona ile ni ile tu video moja watu waliiona and watu wakanijua, lakini for
Lydia, mgari wote huu hapo sio star bado.
bado no, bado bado sana bado, lakini that time is coming. Ni mimi mwenyewe tu nikianzisha kuwa na consistency na nikiwa serious, nikiamua kufanya official gospel, labda hapo sasa nitakuwa star, lakini for now bado ndugu yangu. Hivyo tu hizo ni views tu ambazo nazipata, of which nakuwa tu labda nimeimba wimbo vizuri ndo maana napata viewers, lakini kusema kwamba mimi ni star, no. Star ni wakina nani huko wanajulikana mpaka na watoto. Unajua ukijulikana na mtoto wewe ndo star. Sasa mimi mtoto gani ananijua? Labda mdogo wangu. Bado.
Lakini Lydia, labda ungeturahisishia ni sifa gani ambazo labda zinaweza zikamfanya mtu kuwa star? Ili mtu awe star anatakuwa awe na sifa gani?
Yani sifa as in what? Yani sifa gani kama afanye
Ili aonekane star.
ili aonekane star? Si hapo hilo swali kama vile sijui linanilemea. Ili uonekane star unatakiwa uwe vipi? I don't know. Kwani Diamond yukoje?
Kwanza Diamond kinachomfanya kuwa star ni usanii wake.
Ndo mpaka sasa niwe msanii. Mpaka mtu sijui, I don't know. Kila mtu ni star kwa style yake. Kuna watu ni waigizaji ni mastar, kuna watu wanachora tu ni mastar, kuna watu kila mtu ana category yake ambayo inamfanya anakuwa star. Kwa hiyo mimi sasa sijui. Ah, okay, lazima uwe na talent. Lazima uwe na kitu ambacho unakifanya. Yes. Lazima uwe na kitu unachokifanya, watu wakione, then unakuwa star.
Okay, tuongelee kwa sasa hivi. Ni kitu gani ambacho wewe unacho ambacho kinakufanya ujulikane, watu wakujue? Kwa sababu huwezi ukaposti posti sasa hivi ukapata likes 2, 3, 5. Lazima ziende buku na kuendelea.
Si hata wewe mwenyewe unajua kabisa mimi am singing. Mimi naimba, ndio maana watu wanaona kama vile wanahisi kama nitakuja kuwa star.
Yeah. Kwa hiyo ni star.
Mimi bado sio star.
Ah, Lydia.
Bado. Bado. Ni ile tu video moja imeenda ndio watu wanaona kama mimi ni star, lakini at my side no, bado mimi sio star. Siku nikiwa star nitakwambia.
Okay.
Nitakwambia sasa hivi mimi ni star.
Labda kwa upande wa ya filamu, unajuana na msanii gani ambao mko naye karibu na mnashirikiana labda kimawazo?
Ah, sasa hivi. Labda zamani huko, sasa hivi. Ah, labda Wakombolela kidogo, wa Huba, wachache wachache, so wengi, lakini we are not that close.
Yeah.
Unajua unaongelea closeness. Sasa mimi hakuna ambaye niko naye karibu, labda tu ile tunasalimiana kidogo basi.
Vipi uhusiano wako na Niffer?
Niffer ni yani hakuna kitu kinachoendelea. We are just yani ni mtu ambaye namuona mtandaoni kama wewe unavyomuona, ni dadangu kama tunavyomuita Sis Niffer. Ni mtu ambaye anani inspire sana na ni mtu ambaye ana upendo by the way na anafuatilia, lakini we don't talk mara chache sana hivyo. Akiona my story labda ana reply, akiona na mimi nikiona post yake na mimi na hivyo. Yani tangia kipindi kile we are not even closer. Yani wale ni watu ambao walikuja tu supporting me, wakaniambia what I need to do kwenye hivi na hivi, lakini we are not closer kwa kweli. Yeah.
Labda tuongelee hapo kwa Niffer. Niffer ameshakwambia kitu gani ambacho ukasema kweli dada yangu huyu anataka kunibadilisha kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine?
Alisema tu I'm a great person, I can do better, naweza kufanya vizuri. That's all. Yeah. Hatuja.